Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kipa mkongwe nchini katika Ligi Kuu Tanzania Bara Juma Kaseja amesema hatishi na safu ya ushambuliaji ya timu ya Simba inaongozwa na Emmanuel Arnold Okwi, Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco ambaye ndio captain wa timu. Karibu sana kupitia Dream Online TV uweze kufahamu yote ambayo yamejiri kwa kina, kwa kufahamu pia yale ambayo yamechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu sana kupitia Dream Online TV, subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele, unaendelea kupokea taarifa zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana niweze kufahamisha kwa kina kuhusiana na kile ambacho kimeenda kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia kuhusiana na hii taarifa ambayo amezungumza mkongwe goalkeeper huyu Juma J Juma. Kauli hiyo ya Kaseja inakuja siku chache kabla ya timu hiyo ya KMC kuvaana na wekundu hao wa Msimbazi katika mchezo utakaotarajiwa kupigwa Ijumaa wiki hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. KMC ambao ni wenyeji wa mchezo huo wanashika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi hiyo baada ya kujikusanyia pointi 42 wakicheza mechi 32. Msimu uliopita Kaseja alishangaza Simba kwa kutibua rekodi yao ya kutofungwa ama kutokufungwa katika ligi kuu baada ya kuokoa mkwaju wa penalti, huku yake ya Kagera akiwa anachezea timu yake ya Kagera ikiibuka na ushindi wa goli 1-0. Akizungumza moja kwa moja na bingwa ambako Kaseja amesema wachezaji wanaocheza Simba ni wale wale na siku zote, hivyo hakuna kitu kipya ndani ya kikosi hicho. Hakuna mchezaji ambaye tunamhofia katika kikosi cha Simba kwa sababu wachezaji wote tunawafahamu na hakuna mgeni wa kututisha. Hayo amesema Kaseja wakati alipoulizwa kuhusiana na namna anavyokichukulia kikosi cha Simba kuelekea katika mchezo huu ambako yeye binafsi watu walitarajia kwamba atasema labda mchezo mgumu kwa upande wao, lakini amedai kwamba ni miongoni mwa michezo ya kawaida kama michezo mingine, kwani Simba ni wale wale. Sasa una maoni gani kuhusiana na taarifa hii ambayo anaizungumza Kaseja? Lakini kabla Kaseja hatujamaliza naye, tukamtafuta mwalimu kocha mkuu wa timu hiyo ambako amezungumzia maandalizi kuelekea mtanange huo. Kaseja amesema kocha wao mkuu Etienne Ndayiragije anaendelea kuangalia mapungufu ya kikosi chake na anafanya kazi kabla ya mechi. Maandalizi yamekamilika sasa, mwalimu anaangalia mapungufu yaliyopo yafanyiwe kazi, yale mazuri tunaendeleza na tukapata uhakika kuvuna pointi 3 mbele ya Simba. Haya amesema Kaseja, golikipa mkongwe kutoka pale Simba Sports Club ambako zamani alishachezea pale, alishachezea timu kadhaa wa kadha kati akiwa na kipiga katika ligi kuu Tanzania Bara, lakini sasa anachezea KMC Kinondoni Municipal Council ambako kwa upande wake Ndayiragije amesema hawana pressure ya mchezo huo, bali wanasubiri kukabiliana na wapinzani wao hao ambao wenyewe wanaamini kwamba watawafunga. Tutapambana ili tupate pointi 3 muhimu na kusogea nafasi za juu kwenye msimamo kwetu kila mchezo tunaupa kipaumbele, hatudharau timu yoyote. Haya amesema Ndayiragije, kocha mkuu wa timu ya KMC. Hayo ndio ilikuwa maneno ya kocha pamoja na goalkeeper mkongwe na mchezaji wa KMC. Ni goalkeeper mkongwe hapa nchini, alishai kuitwa Tanzania One kipindi fulani, nyakati zikapita, sasa Tanzania One anatajwa Aishi Salum Manula. Unacha maoni gani kuhusiana na hili alilozungumza Juma J Juma? Inawezekana kweli kwamba Simba hakuna jipya au hakuna wachezaji wenye uwezo tena kwa sasa ambao wanamtisha Juma J Juma, au wameamua tu kuzungumza kutokana na aina ya mchezo wanaokutana nao na kuwatisha wapinzani wao katika mchezo huu ambako wenyeji watakuwa ni KMC watakaochezea katika uwanja wa CCM Kirumba, ambako Simba wataendelea kubakia pale katika jiji la Mwanza wakiwa wanasubiri KMC baada ya kumalizana na Alliance kuweza kuwafunga magoli 2-0, magoli yaliyofungwa na Haruna Niyonzima pamoja na Emmanuel Arnold Okwi. Dakika 90 zinamalizika, Simba 2 Alliance School wenyewe wana 0, ambako waliweza kufanya mabadiliko na kuingia kwa Samir Vincent ambaye ni miongoni mwa wachezaji machachari winga teleza, na aliweza kuonyesha kiwango kizuri kwa dakika alizocheza, lakini haikuweza kusababisha kupata magoli kwa upande wa timu ya Alliance. Kila laheri Simba pamoja na Alliance katika mchezo utakaochezwa siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Kevin Nova, tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai kuweza kujuzana taarifa zingine mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hakikisha una subscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu ndio subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele na kupokea taarifa zote mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa ndio hivyo, tufanyeje tena sasa?